The Lord has done. Can you see what
Muujiza kupitia madhabahu hii. Nakumbuka mwaka huu mwezi wa pili.
Mwaka huu mwezi wa pili.
Kakaangu alikuja kukamatwa pale nyumbani.
Ah, kaka yako alikuja kukamatwa.
Alikuja kukamatwa na polisi.
Aha.
Akapelekwa polisi.
Aha.
Kwenda kule wakaambiwa una kesi, umemtamkia mtu kwa maneno kwamba utamuua.
Au umetamkia mtu kama utamuua.
Utamuua.
Aha.
Ila haikuwa hivyo.
Aha.
Nilipisha tu maneno kawaida tu. Wakampeleka polisi akakaa kama wiki. Mdogo wangu akachukua simu akakupigia Apostle.
Ah, akapiga simu.
Ukamwombea akasema msamaha utapata, atatoka.
Mdhamana atapata na atatoka.
Atatoka.
Aha.
Na kweli akalala hiyo siku, kesho yake wakaenda kutafuta mdhamana akapata. Wakasema hii kesi haiwezi kuishia hapa, polisi inabidi iende mahakamani.
Aha.
Wakapeleka.
Wakasema kesi haiwezi kuishia hapa, itaenda mahakamani.
Itaenda mahakamani, wakampeleka mahakamani. Tarehe 23 wakaambia rudini, hii kesi inabidi mje tarehe hizo za katikati ya mwezi wa tatu. Wakaenda, wakarudi tena. Nakumbuka kupo kwenye ibada hizi za wiki za katikati.
Aha.
Nikaja hapa na picha ya kaka yangu.
Aha, ibada katikati ya wiki.
Nikaja.
Ukaja na picha ya kaka yako.
Picha ya kaka yangu, mwisho wa ibada nikaja hapa nikakuelezea, ukamwombea kwamba hii kesi itakuwa inapigwa tu tarehe, mwisho wa siku itapotea, itaisha.
Aha.
Kweli hivyo hivyo kila akipigwa tarehe, kila akienda unaambia rudini, mje tarehe fulani. Kila akienda nendeni mje tarehe fulani. Tarehe 10 wakaenda wakaambia sasa hii kesi inabidi tarehe 17 isikilizwe pande zote mbili. Hiyo tarehe 10 mimi nikaja hapa, ilikuwa Jumanne asubuhi.
Ah, tarehe 10 kesi imepata tarehe 17. Siku ya Jumanne tarehe 10 mkaja kanisani.
Nikaja hapa kanisani Jumanne.
Aha.
Nikaja nikakuelezea kwa tumekaa hapa nikakuelezea.
Aha.
Ukaniambia, ukaniombea, ukasema hii kesi tarehe 17 haipo, imeshafutwa.
Tarehe 17 haipo, Imeshafutwa.
Imeshafutwa.
Aha.
Na kweli tarehe 17 ile asubuhi tu wameenda pale Feloli kaitwa. Akamwambia hii kesi haipo tena, imefutwa.
Haleluya, chapia Yesu makofi mazuri. Anasema.